Sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala, ufisadi, ubinafsi, ukabila,
kuza sura take kuza sera. Asanteni sana, asanteni sana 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 wenzangu wa Zanzibar na wale ambao walisema jambo hili lisiwapite wa kutoka maeneo mbalimbali ya upande wa Tanganyika. Asanteni sana. Leo sikuwa nimepanga kuhutubia kwa sababu sio siku ya kuhutubia. Kwa hiyo wala msiwe na wasiwasi mkasema sasa jamaa huyu anaunguruma sasa mpaka saa 12. Hapana. Lengo letu ilikuwa ni kuja Zanzibar niwasalimie, kisha niwaombe mnidhamini, kwa sababu safari hii ya kuelekea kuteuliwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inahusisha kipengele cha kudhaminiwa na watu katika mikoa angalau 8 ya Tanzania bara na miwili ya Zanzibar. Kwa hiyo nikasema nije leo baada ya kuteuliwa angalau niwasalimie na niwaombe ndugu zangu, nawaomba ndugu zangu mnidhamini. Sasa hili la kupokelewa, leo mmetia kufuru sana watu wa Chauma Zanzibar. Mapokezi yenu dunia imeona na dunia imetambua na dunia imeshuhudia kwamba mtoto amerudi nyumbani na nyumbani wamempokea. Asanteni sana, asanteni sana ndugu zangu. Ninatambua hali ya hewa ya jua kali, lakini mlivumilia kutembea na mimi kwa miguu na hatimaye tumefika kwenye viwanja hivi. Sina namna yoyote ya neno lolote linaloweza kuwasilisha furaha zangu za dhati na za shukurani kwenu ndugu zangu kwenye mapokezi mlionionyesha. Kipekee sana nilipongeza na kulishukuru jeshi la polisi kwa utaratibu mzuri waliouweka kuanzia bandarini mpaka kufika kwenye eneo hili, jambo ambalo limetufanya tumefika kwa salama bila ya kuathiri jambo lolote na bila kuumiza shughuli ya mtu yoyote. Na hii inaendelea kudhihirisha kwamba jeshi la polisi linapoamua kusimamia mambo haya, mambo yanakwenda vizuri sana. Ninaomba nimshukuru sana kamishna wa jeshi la polisi Zanzibar kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kupanga vijana wake, RPC wa mkoa Mjini Magharibi, OCD wa wilaya ya Mjini na vijana wenu wote. Ninawashukuru kwa dhati kabisa kwa weledi mkubwa na wa viwango vya hali ya juu mlioonyesha leo na kuonyesha kwamba mnapoamua kufanya sio kwamba hamna uwezo, mna uwezo mkubwa wa kuyasimamia mambo haya na yakakamilika kwa wakati. Asanteni sana jeshi la polisi. Weledi huu nimeanza kuushuhudia jana mjini Dodoma nilipokwenda kuchukua fomu ya kuomba kuteuliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Jeshi la polisi lilijipanga, tena lilijipanga vizuri kweli kweli, na leo nimeendelea kushuhudia namna walivyojipanga. Kama nilivyosema jana mjini Dodoma, narudia tena kwa rafiki yangu, kaka yangu, ndugu yangu, Inspekta wa polisi, Inspekta Jenerali wa polisi, IGP Wambura, endelea kujipanga, endelea kulipanga jeshi lako la polisi Kaionyeshe dunia kwamba una uwezo wa kusimamia uchaguzi ukamalizika kwa salama na amani bila hata ya sisimizi kupoteza uhai wake. Nenda kaifanye kazi hiyo, ndugu yangu Wambura. Sijakujua jana wala sijakujua baada ya kuwa IGP. Ninaamini uwezo huo unao, weledi huo unao, na naamini nia na dhamira hiyo unayo. Kaliongoze jeshi la polisi lisimamie uchaguzi wa kiwango ambacho tukimaliza uchaguzi tusielekeze vidole vyetu kwako na kwa jeshi la polisi. Ninawashukuruni sana jeshi la polisi. Ndugu zangu, kama nilivyoeleza, nimekuja kuomba mnidhamini, na zoezi hilo la udhamini litaendeshwa na kusimamia ilipo ofisi yetu mara baada ya kutawanyika muda sio mrefu hapa. Kama nilivyoambia, sikusudii kuzungumza. Kwa hiyo kwa sababu ninajua nitakuja kwenye mkutano wa kampeni mapema mwezi ujao katika kisiwa cha Unguja na katika kisiwa cha Pemba, na hapo ndipo nimepanga kuzungumza ninayokusudia kuwafanyia Wazanzibari katika uongozi wangu wa miaka 5 ijayo. Ninawaomba Wazanzibari msiwe na shaka na Salum Mwalimu, kama ambavyo hamjawahi kuwa na shaka na Salum Mwalimu, kama ambavyo mlinizaa, kama ambavyo mmenilea, kama ambavyo mmenikuza katika ujasiri, katika kujiamini, katika kujitambua na katika kusimamia haki. Ninawahakikishia kama ambavyo sijabadilika katika umri wote huu, nafasi mnayokwenda kunipa, jiaminini Wazanzibari, mnakwenda kumtuma kijana ambaye mna uwezo wa kulala usiku na mchana, mkawa na uhakika haki na usawa wa Zanzibar katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakwenda sio kulindwa tu, bali inakwenda kutolewa, Wazanzibari waone na dunia ione Zanzibar yenye neema kupitia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijawahi kuwa dhaifu kwenye hilo, wala sijawahi kupungukiwa chembe ya mahaba ya utaifa wangu na uzalendo wangu wa Zanzibar. Kama ambavyo nimewaambia watu wa Dodoma jana, ninarudia kuwaambia leo hapa kwa ufupi. Nikisimama ukiniambia ni Mzanzibari ninaweza nikakukatalia, ukiniambia ni Mtanganyika ninaweza nikakukatalia, kwa sababu nilizaliwa na kulelewa na Wazanzibari, nikakuzwa na kujenga na kuimarishwa na Watanganyika. Ninaposimama ninajivunia Utanzania wangu, ninajivunia kuwa ni mtu sahihi ninayeweza kuwapa haki zao Watanganyika, ninayeweza kuwapa haki zao Wazanzibari bila ya kuyumba, bila ya kumung'unya maneno, kwa sababu ninaziheshimu pande zote mbili na ninazitambua kinaga ubaga pande zote mbili, na ninajua mahitaji ya pande zote mbili. Ninajua mahitaji ya pande zote mbili. Ninarudia kauli yangu ya jana Dodoma, sina mawaa. Mna mgombea ambaye hana mawaa. Sijawahi kuwa mtumishi wa serikali kwamba leo ninakwenda Ikulu nitaogopa, kwamba huko nyuma nikiwa mtumishi wa serikali, nikiwa waziri, nikiwa naibu waziri, nikiwa sijui mwakilishi, nikiwa mbunge, nikiwa katibu mkuu, nikiwa afisa wa ngazi yoyote wa serikali, kwamba nilifanya jambo baya ambalo nikalindwa, na leo ninakwenda kupewa urais, kwamba na mimi nitakuwa na wajibu wa kuwalinda mtu yoyote. Sina yeyote wa kumlinda kwenye kiti changu cha urais, kama ambavyo sina deni na mtu yoyote kwenye kiti changu cha urais. Sina ahadi na mtu yoyote kwenye kiti changu cha urais. Sina miadi na yeyote kukutana naye Ikulu. Kwa hiyo hakuna anayenisubiri Ikulu. Mna mtu msafi kabisa, mna mtu ambaye rekodi yake hawezi kutokea mtu yoyote akashindana nayo, akapingana nayo. Wazungu wanaitwa akaiquestion. My records Is very clear, is unquestionable kwenye nchi hii. Kwa umri wangu huu nimelitumikia taifa langu kwenye sekta binafsi. Rekodi zangu zipo, heshima yangu ipo. Nimeijenga sio kwa kubebwa, nimeibeba sio kwa kunyanyuliwa na mtu. Maisha yangu hayajawahi kuwa na watu wanaita godfather, hapana. Kwa hiyo sina deni na mtu, sidaiwi, ila ninajua ninakwenda Ikulu, deni langu litakuwa ni moja tu mbele ya Watanzania, nalo ni kwenda kuwatendea haki na kuileta nchi yenye usawa. Sasa mpewe nini Wazanzibari? Mpewe nini tena Wazanzibari? Kwamba leo mna kijana wenu anakwenda kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawaomba mjivunie, nawaomba mtembee kifua mbele, nawaomba mjiamini kwamba wakati umefika, wakati umefika. Na tunatambua kwamba tunapokwenda kwenye uchaguzi wa kwanza wa kidemokrasia wa mfumo wa vyama vingi tangu vilivyorudishwa mwaka 1995, tunakwenda kwenye uchaguzi kwa mara ya kwanza bila ya kipenzi chetu, bila ya kiongozi wetu ambaye aliyatoa maisha yake kutupigania Zanzibar, ambaye aliyatoa maisha yake kuitafuta haki ya Wazanzibari, almarhum Maalim Seif Sharif Hamad. Hatunaye kimwili Maalim Seif, lakini nataka niwahakikishie fikra za Maalim Seif, fikra za Maalim Seif juu ya Zanzibar, ndoto za Maalim Seif juu ya Zanzibar, matumaini na imani ya Maalim Seif juu ya Zanzibar. Kama CCM wanadhani fikra zimekufa, mawazo yamekufa, hisia zimekufa, matumaini ya Maalim Seif yamekufa juu ya Zanzibar, wamechelewa sana. Nitayalinda, nitayaenzi, nitayatukuza na kuyaendeleza yale yote ambayo Maalim Seif alitamani kuyaona katika ardhi takatifu ya Zanzibar. Kwa hiyo ninawaambia, na tutakuja kuyazungumza vizuri haya siku ya mkutano. Tutakuja kuyazungumza vizuri siku ya mkutano. Leo ni bashraf tu, lakini nataka niwahakikishie Zanzibar itakuwa salama. Zanzibar yenye neema atakayeaje tutairudisha. Zanzibar yenye upendo tutairudisha. Zanzibar ambayo ya kukaa nje na kula na kukaribisha wapita njia tutairudisha. Uwezo tunao, nia tunao, sababu tunazo, na hofu ya Mungu katika kuwaongoza Wazanzibari tunayo ya kurudisha neema ya Zanzibar. Msiwe na hofu juu ya hilo. Msiwe na nini? Msiwe na hofu juu ya hilo. Yaani hilo msiwe na hofu nalo. Tutakuja kuyasema vizuri wakati nitakapokuja kwenye mkutano wa kuzindua kampeni. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Lakini nina kundi kubwa